Hapa cha kufanya, twende kwanza unisindikize kwa mtu wangu.
Twende kwanza nyumbani ili mradi mimi nikabadilishe hizi nguo kisha tutaenda huko kwa mtu wako.
Sio na haraka gani huko? Naomba twende mara moja, tukisharudi tutaenda nyumbani kwenu. Yule mtu mwenyewe ana mambo mengi.
Wewe ona mimi jinsi nilivyo kama kibibi, afu mimi ndio nitoke niende hivi. Bwana, twende kwanza nyumbani kabadilishe hizi nguo kisha tutaenda. Kwani huyo mtu wako si yupo?
Nguo za nini ukabadilishe sasa? Hebu twende bwana.
Ah ah, hamna. Twende kwanza nyumbani ili mradi nikabadilishe hizi nguo.
Habarini.
Salama kwema.
Piteni njia hii.
Monica. Monica. Leo nimekuita hapa nataka tuongee. Yaani nataka uniambie leo. Hivi mimi niongeje? Nisemeje mimi nikukanye vipi mpaka unisikilize? Na mpaka ujue kama kweli hapa shangazi leo amenikanya au amenikataza kitu. Hivi unaweza kuniambia kwa kina Lichai imefuata nini kule? Au ni nini kimekutoa hapa kukupeleka kule kwa kina Lichai? Unaweza kuniambia nini kimekutoa hapa nyumbani?
Shangazi, kwa nini unanikataza nisiende kwa kina Lichai? Kwa sababu sioni sababu ya wewe kunikataza mimi kwenda kwa kina Lichai.
Yaani mpaka nikwambie tatizo, nikwambie sababu, nikupe, yaani nijielezee. Yaani mimi nijielezee kwako wewe? Ha? Mimi nijielezee kwako? Sitaki uwe na ukaribu na Lichai. Ni nani mimi? Yaani ana shida gani? Ana changamoto gani? Sitaki uende kwa Lichai.
Shangazi, ukimfurahisha kila mtu utamkera kila mtu. Sawa, nimekuelewa. Sitaenda tena kwa kina Lichai.
Sasa kama umenielewa, naomba unielewe hivyo hivyo. Nina pande hizi mbili, nusu binadamu, nusu sio binadamu.
Nusu binadamu?
Mbona unakimbia kwenye himaya yako mwenyewe? Vipi, unaogopa kufa?
Unaogopa kufa? Mbona sikuelewi dadi?
Nimekuona tangia ulikotoka. Moyo wako na wasiwasi sana.
Monica, Shangazi Kalole, Shangazi Kalole.
Shikamoo. Kaka Lichai, mbona una wasiwasi hivyo?
Asia. Kumbe bado upo kijijini tu. Mimi najua bado upo zako mjini huko unakula maisha, unakula raha za dunia huko mjini.
Hey, kwani mnafahamiana?
Namfahamu ndio huyu shoga yangu Asia. Kwa maana mimi unijui. Si Asia wewe shoga yangu, na uliniambia unatoka hapa kijijini unaenda zako mjini. Imekuwaje tena?
Mimi tu nilimuokota tu kule maporini. Sasa nimeenda naye nyumbani pale wazazi wangu hawamhitaji. Nimekuja kumwambia hifadhi hapa.
Kwa kweli hapa kwetu hifadhi hamna. Ila namfahamu bwana wake anakokaa. Itabidi tumpeleke kule kwa bwana wake, lakini hapa kwetu hifadhi hakuna.
Haya, twende.
Yule binti umempeleka wapi?
Binti yupi?
Yule ambaye kaka amemfukuza nyumbani.
Nimpeleka kwa Monica. Sasa Monica amesema tupeleke kwa bwana wake, ndio tumempeleka.
Bwana wake ni upi hapa kijijini?
Eh. Anaitwa Ndoza.
Ndoza unayemjua mimi?
Huyo huyo.
Basi sasa ngoja mimi niende kwa Ndoza, wewe tangulia nyumbani.
Ndugu yangu.
Za majukumu kaka.
Ah, safi safi.
Bwana Ndoza mguu unauona.
Wangu mimi.
Ulikuwa unakuja kwako.
Ah, basi pakua, pakua.
Bwana, habari ya leo nakwambia.
Kuliko.
Ndoza mdogo wangu, kuna mdemu, kuna dada amekuja naye mwembamba mwembamba hivi mzuri. Alipokuja nyumbani kuomba hifadhi, kaka kamtimua.
Hem, subiri kwanza hapo nijue kwenda kule.
Eka vizuri kofia hapo.
Ehe.
Baada ya kaka kumtimua, mimi natoka nyumbani nakutana na mdogo wangu, namwambia yule demu yuko wapi? Kaniambia kampeleka kwako. Kwa hiyo mguu ulikuwa unakuja kuna na huyo demu. Mdada yenyewe katoka mjini. Mimi huyu mdada simjui.
Sio sia.
Yaani hapo kaka si kwa sababu anatoka mjini. Ila huyo mdada ni mgeni mgeni, mwembamba mweupe mzuri. Kwa hiyo nimeambiwa yupo kwako na ni mtu wako. Kwa hiyo ndo nilikuwa nakuja hivi kwako bwana Ndoza.
Ah, unataka kuniambia mpaka sasa hivi upo na mdogo wako?
Yupo huko nyumbani kwako.
Okay, sikia. Mimi naenda nyumbani.
Ah, haina shida, mwenyewe nitakuja huko.
Poa baadaye.
Haya bwana.
Haya, vipi?
Kwa mashoga yangu vipi?
Mzima za nyumbani?
Salama, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Vipi tena huko?
Yaani mwenyewe ndo nilikuwa nakuja kwenu. Ndo nashangaa mwenyewe tumekutana hapa. Na ulikuwa unaenda wapi?
Ani kama bahati tu, maana mimi mwenyewe nilikuwa naenda kwa jirani pale mara moja. Niambie.
Shoga yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Kuna baadhi ya vitu ni vya moto. Ni vinaunguza na vinatia baridi. Pia hiki kijiji ni cha moto.
Anita rafiki yangu, kuna kitu nahitaji unisaidie kama hutojali.
Ni msaada upi huo ambao unahitaji kwangu?
Nahitaji uzungumze na Lichai anikubalie ule msaada wangu nililomwambia. Mwanzo napitia kipindi kigumu sana. Silali usiku vizuri. Ni ndoto tu nazoziota mbaya mbaya.
Kama sijakuelewa vizuri hapo. Kwa hiyo kaka Lichai yeye siku hizi ni mganga wa kienyeji? Hebu nifafanulie vizuri hapo nikuelewe.
Wala hata sio mganga wa kienyeji.
Zile ndoto zinaniambia kwamba mtu pekee wa kunipa msaada ni yeye tu na sio mtu mwingine.
Makubwa. Haya sawa, nitajaribu kumfikishia hiyo habari. Ila lakini mimi nataka nikushauri kitu. Kwa nini usiende kwa mganga ukatibiwe?
Anita, sijawahi kwenda kwa waganga na sijui kwa hili nitaanzia wapi, yaani hata sielewi.
Mimi kuna kipindi nilikuwa naumwa, kuna mganga alinisaidia, namkumbuka na napakumbuka anapofanyia kazi. Kwa hiyo usijali, mimi nitakupeleka, na kama upo tayari twende.
Sawa, nipo tayari.
Monica, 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 Monica. Shoga yangu, haya leo makubwa. Mimi vitu kama hivi sijai kuona katika maisha yangu hata siku moja. Na ndo kama mambo yenyewe ndo haya. Mimi kuanzia leo sitaki kuja kuniomba msaada yoyote na sitokusaidia kwa lolote. Sitaki, nakwambia Monica.
Hayo unayoona leo ni madogo, lakini mwenzako kila nikilala ninayaona. Tena leo nimeyashuhudia live na macho yangu leo.
Msaada wangu mimi kwako nishashindwa. Kama mambo mimi nilijua mambo tu madogo madogo, kama vitu vyenyewe ndo hivi. Mimi basi sipo tayari kukusaidia mwanzo na mwisho leo, na usije ukanifuata kuniambia kwamba habari za kukusaidia. Kumbe na ndio maana kaka Richai hataki kukusaidia mambo yako, na sitaki kwanza leo uingize familia yangu kwenye mambo ya ushirikina, sitaki.
Anita, Anita, sasa unaniachaje? Lakini nitaenda kumwomba nani tena msaada kama sio nyie? Ah. Anita, we Anita.
Tumekutana na mtu njiani kafanana na Monica vile vile. Kwangu ilikuwa kama ni ndoto, lakini sio ndoto, ilikuwa ni picha kamili hivi. Siku hizi uchawi upo wazi wazi.
Kwa hiyo nataka kusema Monica ni mchawi?
Ndiyo, Monica ni mchawi. Hakuna mtu yoyote wakuja kunithibitisha hili. Monica ni mchawi.
Monica huyu huyu nayemjua mimi. Nimeanza kuwa na wasiwasi na hiki kijiji. Hadi Monica jamani. Ndio maana Monica alisema kwamba mchawi anaweza kuwa mtu yoyote yule. Unajua siamini.
Hata mwenyewe nilikuwa siamini, ila lakini kwa hicho ambacho kilichotokea naamini 100% Monica ni mchawi.
Nimekuona toka ulipotoka. Nimesahau kidogo. Nimekuona toka ulipotoka.
Sawa, after shot.
Hivyo hivyo. Wewe nijibu sasa.
Okay.
Naogopa.
Go action.
Mara vya kwanza huu sasa hivi.
Naanza kuongea mimi nikupe kimya.
Anza mwanzo.
Anza tu
Haya.
Tashuti anaongea hapo, nimekuona ulipotoka ulikotoka.
Action.
Nimekuona ulipotoka.
Sasa macho yatazame nimekuona.
Nimekuona ulipotoka.
Toka huko ulipotoka.
Sema hivi.
Toka ulipo. Sicho kitu. Toka ulipotoka.
Lainisha mada, sema hivi, nimekuona tangia huko ulipotoka.
Okay, sema hivyo naelewa. Tangia huko ulipotoka. Elewa.
Sasa ukiongea muonyeshe huko ulipotoka.
Nimekuona tangia huko ulipotoka. Onyesha kidole. Action.
Mbona wewe hajasema?
Hamna, wewe ongea, ukipewa action wewe ongea.
Haya.
Action.
Nimekuona tangu ulipotoka.
Nimekuona tangia huko unapotoka.
Tangia huko ulipotoka. Okay. Action tena. Nimekuona tangia huko ulipotoka.
Au tabasamu, ongea tena neno.
Jamani stop. Mwanzo nilishika viatu mkononi.